Jumapili huwa tuangalia ni mazungumzo gani ambayo tutaelezana ili tupate faida ndani yake. Kulikuwa kuna kisa tulikieleza ambacho amekitaja Ibn Qudama an Abdul Wahid bin Zaid, kisa cha kusema wao tulielezea tukafika masala ya kuwa walikuwa kwenye jahazi, ile jahazi upepo ukawatukua, yani upepo mbaya ukawapeleka sehemu sio waitakayo. Na bahari ni moja katika vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa challenge kuhusu bahari na ameitaja sana katika Qur'ani ili tupate masomo mengi na mazingatio mengi. Moja ni usafiri wa baharini na namna gani watu huishi kwa imani wakiwa baharini na hutokwa na imani wakifika bara. Na baharia, yani ule asafinu, mwenye kuendesha majahazi, ikiwa hatojengwa na imani na mambo yaonayo baharini, sijui atapata kitu gani ambacho kwamba kitaweza kumwongeza imani. Bahari ni kitu ambacho kwamba chenye mazingatio makubwa sana kwa mumin. Mumin atakiwa azingatie kwa kila kitu kimpe masomo. Asema huyu bwana, tukakutana na mtu kule kwenye lile jabali peke yake yuaishi hali ya yuabudu sanamu. Wakamuuliza kwa huyu ni nani? Akasema huyu ndio Mola wangu ninayemwabudu. Akamwambia huyu si Mola, sababu hata sisi kwenye hii jahazi au hii meli tunaye mtu aweza kutengeza kama huyu. Akamuuliza, kwani nyinyi mwamwabudu nani? Akasema tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anayejulikana fi samai arshuhu wa fil ardi sultanuhu, arshi yake iko mbinguni, ufalume wake uko ardhini na mbinguni. Wa fil ahyai wal amwati qada'uhu, na yeye ndo anayehukumu yupi aishi na yupi afe. Kazi ya kuishi na kufa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata wa huwa alladhi yatawaffakum, yeye Mwenyezi Mungu ndo anayefisha na yeye Mwenyezi Mungu ndo anayejalia cha kuishi kiishi. Na itikadi hii wengi katika Waislamu tumepunjwa, yani tumedanganywa katika itikadi kama hii. Utamkuta mtu yaogopa mganga, utamkuta mtu yamwogopa kiumbe au amwogopa jini, kisha yeye yuwasoma neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo lazungumzia wa huwa ala kulli shay'in qadir, yeye ndo muwezo wa kila jambo. Au yudabbiru al-amra min as-samai wal ard, yeye ndo anaipanga mambo mbinguni na ardhini. Wewe isoma hii aya, lakini kisha wewe waona kuna fulani na faltani na alani, hao ndio wewe usipokuwa na usuhuba na wao, usipokuwa na ukaribu na wao, usipokuwa na ujirani na wao, wanaweza kukudestroy. No, never ever forever. Hakuna wezao ila ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man kana ma Allah faman alayhi, mwenye kuwa na Mwenyezi Mungu nani aweza kwenda kinyume na yeye? Angalia, saa ingine sababu za kuangamia zikawa zimekamilika kwa kila pande, kibioloji, kila aina, wewe huna ndia, lakini Mwenyezi Mungu ataka kuonesha kwamba la, si sababu, ni mimi ndio nazipelekesha sababu. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatoka Maka kwenda Madina, wako kwenye pango, Makureishi wamesimama juu ya pango, hakuna njia hata moja wasiwaone, maanake ni kuangalia tu ile pango. Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu amwambia Mtume, lau nadhara ahaduhum ila mawdhi'a qadamaihi la raana, lau mmoja atatazama kwenye miguu yake tu atatuona. Lakini angalia quwwatu thabati na quwwatu imani kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakumwambia hawatoangalia, alimwambia ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Wewe wadhania nini? Watu wawili watatu wao wanaomtegemea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume, ndio Mwenyezi Mungu akateremsha aya yasoma mpaka siku ya Kiyama, idh yaqulu li sahibihi la tahzan, siwe na hofu, usihuzunike, sababu tumejificha vizuri, hatuonekani vizuri. La, inna Allaha maana, ndio maana maia hii, maiyatullah, kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na Mwenyezi Mungu katika kila jambo, huwezi kuwa na upweke, huwezi kuwa na uoga, huwezi kubabaika, huwezi kubabaishwa, huwezi kutishika, huwezi kutishwa, kwa sababu wewe una ngome iliyokuwa ya nguvu. Huyu bwana aliposikia kwamba sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu, akawauliza, nyinyi mmemjuaje huyo Allah? Akamwambia, tumemjua kupitia mitume. Mwenyezi Mungu ametumiliza mitume wake. Ehe, mitume amewajia na nini? Asema amewajia na malaika, aliwapa vitabu malaika kuwateremshia mitume. Akamwambia, basi ikiwa huyo Mwenyezi Mungu ameteremsha maneno yake kupitia kwa malaika, malaika kuwapa mitume, bila shaka maneno yake yatakuwa mazuri sana. Hebu nisomeeni na mimi. Wakachukua msahafu wakampa. Walipochukua msahafu, yule bwana akasema, mimi sijui kusoma, mimi naambia mimi naabudu sanamu siku zote, Mungu wangu ni sanamu, juu nipa kitabu usome, nitakisoma vipi? Nisomeeni nyinyi. Akasomewa Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu tuna upungufu sana juu ya Qur'ani. Mfano wetu na Qur'ani, nasallallahu salamata wal afia. Ajua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aelezewa kupitia katika Qur'ani kwamba alilalamika, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura. Hajru alquran anwa, kuigura Qur'ani kuna sampuli nyingi. Adamu qiraati alqur'ani naw'un min alhajr, kutoisoma ni sampuli ya kuigura Qur'ani. Adamu tadabbur, kutoizingatia Qur'ani. Waisoma tu lakini hutaki kujua yasema nini, ya kuelezea nini, ya kuambia nini, ina maelezo gani? Nau'un min alhajr. Kadhalika adamu alamali bima fiha, kutoyatumia yaliyomo ndani ya Qur'ani, kuhalalisha halali ziliyomo ndani ya Qur'ani, kuharamisha haramu ziliyomo ndani ya Qur'ani, nau'un min alhajr. Leo tujalie wewe umesoma, una kila aina ya certificate, umekwenda kwenye kampuni mbili wataka kazi. Kampuni moja akakwambia hatuna haja na wewe. Kampuni moja akakwambia maadamu una certificate hizi wewe una ujuzi huu, tutakuchukua sisi, tunataka wewe mfanyikazi wetu. Lakini wakakupa ofisi nje ya jengo lao lile la kampuni, wakamwambia wewe hii ofisi yako hii leo utabakia hapa. Kazi gani? Uketizie tu wewe, hulipwa mshahara lakini huna shughuli yoyote uifanyayo. Watu pita, habari yako nzuri, habari yako. Wewe mwenyewe utaona faida gani mimi kusoma kote huku na sifanyi kazi? Ndio binadamu na Qur'ani. Kuna wale ambao si Waislamu wakasema hatuna haja nayo. Kuna sisi Waislamu twaitaka lakini hatuitumii. Tuko kwenye kampuni Lakini tuko nje ya jengo la kampuni tumekaa tu, hatuitumii. Ni kama mtu aliopewa pesa hajui kama hii pesa umekuwa iangalia kila siku akiiweka na yeye enda kuomba watu, mimi sina senti, kumbe yeye anazo. Hii bwana ni paundi ni ni pesa hizi, pesa kubwa hizi, hii riali ya Omani ni bwana ina kima, kumbe hajui. Wewe utatafuta shekhe, utatafuta daktari, utatafuta ndani ya Qur'ani, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa, wanazuoni tuambia ma huwa shifa ma litanwi', kwamba nau'un min alqur'ani, yasema min litanwi'i, min litanwi'i, yani anwa' waweza kujitibu nayo Qur'an, lakini hatujui. Sasa huyo akasomewa Qur'an. Ni wangapi husomewa Qur'ani na asiwezeke? Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Mwenyezi Mungu asema kwa nini hamzingatii Qur'ani? Au nyoyo zimefinikwa, tiwa kifuli, hakuingii tena kitu. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Mwenyezi Mungu asema ule bwana amesomewa Qur'ani mara ya kwanza, siku zote abudu sanamu, aliwalia akasema mimi namtaka Mola wenu, akasilimu. Jamaa wakamtukua wakamwambia basi wenzetu mjini. Alipoisikia ile Qur'ani kwanza akasema hadha alkalamu alla yu'sa, yambaghi li sahibi hadha alkalamu alla yu'sa, yatakiwa mwenye maneno kama haya mtu asimwendee kinyume. Mtu mara ya kwanza aisikia Qur'ani asema maneno mazuri kama haya, mwenye maneno kama haya haifai mtu kwenda kinyume. Asema tukamchukua. Tulipoondoka usiku ulipoingia kwenye kile chombo, kila mmoja amelala ila yeye peke yake ufanye ibada tu usiku, hajui hata ibada gani, lakini amekaa anamuomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana asubuhi kiamka akawauliza, nyinyi Mola wenu ikiingia usiku ulala? Sema halali. Mbona nyinyi mwalala? Hamumpendi? Kiwa Mungu wenu saa zote la ta'khudhuhu sinatun, mbona nyinyi mwalala mkamwacha Mungu peke yake? Wakaona aibu. Mtu aanza kusilimu, asikia ladha ya usiku kukaa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wale akamwambia la yanamu, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Akamwambia bisa alabidu antum tanamuna wa maulakum la yanamu. Wabaya ni nyinyi, nyinyi ndio wabaya, mwamwacha Mola wenu hakulala, nyinyi mkaenda zenu mkalala, hakuna hata mmoja anainuka ngaka. Mtu siku ya kwanza huyo amesikia ladha ya munaja. Na wa fil hadithi al-qudsi kadhaba man yad'i mahabbati wa idha janna alayhi al-laylu nama alaysa kullu habibin yuhibbu an yakhluwa ma habibi. Mrongo anaidai anipenda na ikiingia usiku hulala. Si kila mtu apenda privacy na mpendaye, mbona wewe walala? Hasa ukishtuka usiku, usione ile kushtuka usiku ni by mistake. Mwenyezi Mungu atakuangalia, utaipatiliza ile nafasi ya kushtuka usiku, useme alhamdulillah, mmeshtuka, ngalau ngoja nipige raka mbili, au ngalau ngoja nimtaje Mwenyezi Mungu hata kwa matamshi matatu. Wewe ukishtuka sijui kuna nini bwana, usingizi au Mungu amekuamsha kusudi, uende ukazungumza na yeye, akuuliza una haja, una mambo yataka, una malengo, una makusudia, una shida. Asema falamma wasalna ila albalad, tulipofika mjini sasa, tukamwambia yule alosilimu mgeni, bwana, shika hizi pesa zitakusaidia. Tunaona hata huko kwetu mpaka imekuwa ni mtezo sasa. Kuna watu huona ukisilimu pewa senti basi atakuja Shibu asilimu, ende Konzi asilimu, atasilimu misikiti yote ya Mombasa nini. Ndio sisi Shibu tukasema anayesilimu hapewi, hakuna ruhusa kumfanyia mchango anayesilimu. Wewe bahati umepata dini ya Mungu, ulikuwa ulipe wewe. Dini ya kweli ulipe wewe, kisha utaka upewe na wewe bonus. Wewe vipi wewe? Ukija Shibu kusilimu, usilimu bure bure. Ushukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amekuongoza.
Sio wewe usilimu kisha na sisi tukupe top up. Waislamu tele maskini tutawafanyia wao mchango, hatukuhisi mara ukata kamba mbeleni huko. Asema alipopewa zile pesa akasema ni za nini hizi? Asema zitakusaidia. Kamwambia la, mimi sikusilimu kwa ajili ya hizi pesa. Mimi nimeabudu sanamu maisha yangu na huyu Mola wenu hakuniacha. Kweli ataniacha sasa na mimi namwabudu yeye? Angalia imani hiyo. Umri wangu wa ana fi jazira wa a'budu sanaman ma tarakani ilahakum fahal yatrukuni wa ana a'budu? Hasha. Siku zote mimi namwabudu sanamu na Mola wenu yaniruzuku, yanipa kula, yanipa afia, na mimi simwabudu yeye, namwabudu mwingine. Je, yaingia kwenye akili kwamba sasa mimi namwabudu yeye aniache patupu? La, hasha. Na ndiyo haqqun ala Allah. Mwenyezi Mungu amejilazimisha mambo, si lazima kwamba wewe ukimwabudu na yeye ni juu lake akuruzuku kabisa. Haki, haqqun ala Allah. Ndio maana haqqun ala Allah, yani mimi ni lazima kwangu mimi jalla jalalu, Mwenyezi Mungu azungumza, ni wajibu kwangu mimi kwa kila atakaye kuniabudu ni mruzuku. Ila arrizqu anwa, riziki ziko aina nyingi. Kwa hiyo angalia mtu namna gani ameingia tu katika Uislamu, ameingia tu katika Uislamu akajua kwamba maadamu wewe utamwabudu yeye na yeye hatoweza kukuacha wewe. Lakini ni Waislamu wangapi hivi sasa atakushtakia, mimi naswali, mimi nafanya kila la kheri, lakini mambo yangu hayaendi vizuri. Wataka uzuri gani baada ya kuwa wewe uko kwenye ibada? Ni wangapi wana mambo wao wayaita mazuri, lakini uzuri kumbe haswali jamaa, haswali kabisa, yuwasengenya, yuwala haramu, yuwakaa kwenye haramu, yuwatukana, yuwadharau. Wewe huli la halali, wewe ukosi swala, wewe humkosei mtu heshima, wewe hujamsengenya mtu, hujamvundia mtu cheo chake. Wallahi uko kwenye neema, hujui tu. Neema si kuwa wewe wala utakacho, lakini neema ni kutekeleza amri ya Mola wako. Yoyote maadamu anatekeleza amri ya Mola wake, anaepuka, anajiweka mbali na mambo aliyokatazwa na Mola wake, huyo yuko kwenye neema. Na yoyote anayekula dhulma, anayekula haramu, anayenyanyasa watu, anayetishia watu, anayeipokonya watu, anayekula kwa kupitia dhulma, huyo yuko kwenye adhabu, hata kama atakula chakula gani kilokuwa bora. Mwenyezi Mungu.